Sasa kama nilivyokuelekeza hizi siku mbili tatu tuko pamoja. Nina familia pale. Na Bindoo mama yangu pamoja na Kisu mdogo wangu. Naomba ufike unawatupia jicho. Wape salamu, waambie Hebugu anawasalimia na mimi niko salama.
Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Ila msiache kuwa wakarimu kama mlivyonikarimu mimi.
Sawa, na mimi na shauku kama utanitumia message. Mambo yamekaa vizuri.
Mwanangu, msiba uliotukuta ni mkubwa sana. Hivyo basi, naomba tumalizane na huu msiba. Lawama zingine zitakuja baadaye.
Lakini shangazi, mimi naomba tu nisamehe. Samehe tu shangazi yangu.
Nimeshakwambia lawama zingine zitakuja baadaye.
Hongera bwana kwa zawadi ambayo amekupa Mungu. Manake kuna sehemu nimepita nikasikia watu wanalialia. Nilivyouliza nikasikia mama Kisu kafa. Mamako kafa? Mbona amekufa mapema hivi? Alikuaga kweli? Ah, naomba nijibu, alikuaga? Ila basi mimi na imani huyu mamako amekufa kwa sababu wewe hujampikia tu matamba. Si ndio? Si ndio? Ila mimi nasema asante Mungu kwa sababu mimi kidogo na happy. Kitu kizuri ambacho Mungu amekifanya. Ila mamako ni mpumbavu. Yaani amekufa hata hajakupa usia. Maana najua wewe lazima utakuwa bado mpuuzi vile vile na wewe. Kwa nini usingemwambia mama subiri basi hata dakika moja unipe usia ili ufe vizuri? Hapo alivyokuwa mjinga ife nakufa. Hivi kweli? Mama kweli ase hayuko sawa sawa. Shangazi, sisi tumekuja hapa tumekufuata wewe. Kwa sababu kuna malalamiko kidogo nimekuletea. Maana wewe ndio uliobaki kwenye hii familia. Lakini imekuwa vizuri tu tumekutana na hichi kinyesi. Kinyesi ambacho hakijielewi kabisa. Hivi ndio mnavyomlea? Hata mamake kabla hajafariki alikuwa akimpa maagizo, alikuwa atekelezi kwa wakati. Sasa basi, naomba niongee na wewe wakati yeye akisikia, uende ukizungumza wewe anaweza katekeleza kwa haraka. Kuna kazi nilimpa aenda kaichafua nyumba ya mzee Wandala, lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho kinachoendelea. Hivyo basi, kuna mambo haya mawili. Kama mtahitaji msiba mzike peke yenu, na uwezo kunyanyua simu sasa hivi nikapiga nikamwambia baba asikanyage hata mtu mmoja hapo, mkazika watu wawili, mimi nimekaa pale. Lakini mkitaka mzike na watu wote, inabidi maagizo yangu unayotoa yatekelezwe kwa haraka zaidi. Mwambie mwanao aende kwa mzee Wandala akafanye kazi ambayo nimemtuma, la sivyo mtazika watu wao. Naongea na wewe, mtazika watu wao.
Kijana, yaani hauna hata huruma eh? Kitu kilichotufika ni kizito. Kwa nini hauonyeshi moyo wa huruma? Tatizo nini jamani?
Sisi tuna huruma sana, sisi ni wapole sana, ila hatusikilizwi kile tunachokitaka. Laiti kama ingekuwa nasikiliza.
Akapumzishwe mtu wa watu kwanza, mengine yafuate kakaangu.
Alafu huwa ashakufa. Lake lishatoweka. Mimi bado naishi, alafu jambo langu bado halijakamilika. Kwa alifanya hili kwanza, atakuja kuzika tu. Ila kama mnabisha basi nitafanya kile ambacho nimezungumza, au nipige simu?
Hapana babangu, sipige simu.
Mwambie kijana wako aende akafanye kwanza nilichomwagiza, alafu ndo arudi endelee na huu msiba. Mimi sijaja kwa ubaya, ila nimekuja kukupa tu msisitizo. Fanya kile ambacho nimekuambia. Sisi tunatoka.
Dakika 5 tunakupa. Kabla sijafika nyumbani. Unanisikia nawe shangazi? Kabla sijafika wapi na wewe mbona kwa kanda hizi?
Nyumbani.
Iwe kazi yangu ishafanyika. La sivyo. Chi.
La mgambo, la mgambo. Hamruhusiwi kwenda kumzika Mama Kisu. Mama Kisu ni mchawi. Amri kutoka kwa mtawala.
Samahani dada.
Bila samahani.
Habari yako?
Safi, kwema.
Salama za hapa?
Salama tu.
Samahani, naomba kuuliza kwa kina Ibugwa unapafahamu?
Ebugwa?
Yes.
Haya sawa, nitakuelekeza ila siwezi kufanya hivyo bila kukuuliza maswali mawili matatu. Unatokea wapi na unaitwa nani?
Mimi natokea Rau, naitwa Ravnesi. Ibugwa ni mtu ambaye nafahamiana naye. Nahitaji kufika kwao ili nisalimie familia yake.
Haya, twende nikuelekeze pale mbele.
Hodi nyumba hii. Wenyewe. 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 Hodi.
Nimeitika wito.
Sawa. Mimi nasema nashukuru tu kwa kunielewa na kuitika wito. Ila nimekuita hapa, nataka nikuelekeze kwamba mission yetu ndo inaanzia. Alafu pia nilihitaji utumie hii pointi ya msiba ili kukamilisha zoezi letu. Hivyo basi nitakupa njia zote za kufanya ili mradi hichi kitu kiweze kuwa rahisi.
Sawa. Ila kuna kitu kimoja kimenistua kidogo.
Kitu gani?
Muda natoka nyumbani na kuja huku. Hapo kati kuna dada nimekutana naye. Ana shida, nimuelekeze nyumbani kwa kina Ibugwa akasalimie.
Nini? Nini unasema? Kwa hiyo umemwelekeza?
Eh, ndiyo nimemwelekeza.
Hii sasa wewe unaanzaje kumwelekeza mtu ambaye hata yani umjue anakotokea afu unamuelekeza elekeza tu?
Sasa jamani, si
Neema. Neema, sikiliza. Unajua kama ile familia tuna mission nayo? Sasa inakuwaje natokea tu mtu kwa fua anakuuliza unamuelekeza elekeza tu kifo? Unajua Neema sikutegemea.
Hapana, mimi niko sijui. Mimi yule dada simjui. Ameomba msaada nimemsaidia, sasa mimi ningefanyaje?
Maelekezo yake yakoje huyo binti? Baada ya kukuambia kwamba anahitaji sijui kufika kwa kina Ibugwa, maelekezo mengine alikuambia nini? Amekwambia kwamba ni nani yake wewe Ebu?
Hapana, hajaniambia. Ila ameniambia tu anaenda kusalimia na anatokea Lao. Na yeye mwenyewe binti anaitwa Loveness.
Loveness.
Ila mimi nina wasiwasi Hebugwa itakuwa anaishi Lao. Sasa haya anayofanya na mimi, wewe usiniponze.
Ili niachie mimi. Kwa sababu sisi ndio wenye mji hapa. Tuna uwezo wa kufanya chochote kile. Cha msingi wewe kafanye mission ambayo nimekuelekeza. Huu ndio muda wetu sahihi wa kufanya mambo yetu.
La mgambo, la mgambo. Hauruhusiwi kwenda msibani kwa Mama Kisu. Amri kutoka kwa mtawala. Mama Kisu ni mchawi.
Pendeza
kweli shangazi.
Mimi ndo naenda kwa Kisu shangazi.
Ukitazama mlivyovaa kama Waislamu. Hivyo ulivyovaa, yani mtu akikuona anaweza akasema kwa kweli huyu ni Muislamu, kumbe ni wanga watupu. Mtoto mdogo unajifunza kupaa. Ushangazi yako ndo anakufunza, si ndio? Na hivyo ulivyokuwa mtoto mdogo, alafu unalisi uchawi, utakusaidia nini wewe?
Kumbe lengo lako ulikuwa unataka tukioana mimi na wewe, tukifanikiwa kupata watoto ili watoto wangu mwale nyama, si ndio? Na kama itatokea siku umekuja umekaa umenifikiria mimi kuwa unaweza nikawa na wewe tena, hilo sahau. Sitokuja kukaa na wewe tena kwenye maisha yangu. Kwanza nilikosea kuchagua mwanamke kama wewe, mwanamke kahaba kama wewe, ambaye unatoka kwenye familia ya watu makahaba, ambaye unatoka kwenye familia ya kishoga. Haya, wewe unataka mimi nizae watoto watalelewa kwa maadili gani? Au unataka kizazi nitakachokipata na mimi kiwe kizazi cha kishoga, si ndio? Wanga wakubwa nyinyi, familia ya kichawi, familia sio jielewa. Yaani baba ni shoga, mtoto ni kahaba, shangazi anapana huko kila siku. Wajinga wakubwa nyinyi. Nyinyi mnadhani mnaweza mkanila minyama? Mimi siliwi nyama, mimi siwezi kulika nyama kizembe. Wapumbavu nyinyi.
La mgambo, la mgambo! Hauruhusiwi kwenda msibani kwa Mama Kisu. Mama Kisu ni mchawi. Amri kutoka kwa mtawala.
Mwanangu, nakuomba unisamehe mwanangu. Haya makosa yote mimi ndiye niliyesababisha mwanangu. Lakini mwanangu, mimi niliweka ahadi ya kuwa nitakupa kitu kizuri. Pamoja na haya yaliyojitokeza haya, nakuomba utulie. Utulie tena, utulie sana. Relax mwanangu. Haya yataisha. Mimi nitakwenda kukutana na huyu kijana, nitazungumza naye tena, nitakwenda kumpigia magoti huyu kijana.
Baba! Baba!
Nisikilize kwanza mwanangu.
Baba!
Mwanangu nisikilize.
Baba! Staki, staki, staki. Pole. Pole sana. Pole. Vumilia, yatapita tu. Wewe ni kijana mzuri, unavutia. Hapa kijijini kwetu HB uko wewe tu peke yako. Kwa hiyo vumilia. Vumilia, yatapita tu. Sawa. Pole. Yatapita tu.
Falishna! Falishna!
Hujafunzwa adabu.
Mama, mbona unanizuia? Salamu haina umuhimu kwa sasa. Falishna! Falishna rafiki yangu. Hapo unaponiona natoka kushuhudia Neema na Kisu walikuwa wamekumbatiana. Huku Neema akimwambia maneno matamu Kisu. Inaonekana wale wana mahusiano ya muda mrefu, walikuwa wanakuficha kabisa. Na hivi unavyoona Neema na Kisu wanaelekea nyumbani kwa kina Kisu. Najua unaumia, lakini sio mtu sahihi kabisa kwako.
Lamla, una hakika na unachokiongea?
Ndiyo, na uhakika.
Ah.
Hivi kwa nini wananifanyia hivi? Eh? Kitu gani hasa nilichowakosea?
Kisu, hizo zote njama za mwenyekiti. Mwenyekiti ndo ametoa agizo asitokee mtu yoyote kwenda kuchimba kaburi wala kufika eneo la tukio. Yoyote ataonekana amefika hapa anauawa, hadi shangazi yako. Mwenyekiti amewatangazia wanakijiji wote mama yako kuwa ni mchawi, kwa hiyo haruhusiwi mtu yoyote kuja kuzika hapa.
Mchawi?
Eh.
Mamangu mimi mchawi? Yaani inaonekana wazi kiasi gani wana chuki zaidi yangu. Tangu lini mimi mamangu akawa mchawi? Yaani mamangu mimi awe mchawi?
Vumilia, huo ndio ukubwa, na mimi nipo nitakusaidia kwa kila jambo. Kisu, vumilia. Vumilia, kaza moyo, mimi nipo. Nakupenda sana Kisu. Hivi una akili kweli wewe? Eh? Siku zote unakuja unalia, oh mimi Kisu, Kisu nampenda, Kisu na eti leo unakuja kuniambia eti baba ameniambia niachane naye. Kweli wewe unajielewa?
Neema, nimekuomba ushauri. Kwa hiyo unanipa ushauri au unanitoa akili?
Yaani hapa sio nakutoa akili au una mawazo ya kufikiri. Ujue Kisu anakupenda kutoka moyoni kwake. Eh?
Neema, tatizo wao hujui baba yangu.
We baba yako nani? We Kisu unampenda umpendi?
Haujui vizuri baba yangu. Na mimi siwezi nikampinga baba yangu kwa sababu baba yangu ndo kila kitu kwangu. Wewe mwenyewe unajua Neema, sina mama mimi.
Nijibu, unampenda umpendi? Eh? Uko kimya eh?
Neema, baba yangu mimi ni mkorofi sana na akipanga jambo lake amepanga. Kuna mambo mengi ameniambia, mara sijui amempata mchumba mwingine, mara na nini, unaona?
Kama unampenda kuwa naye, ila kama umpendi mwache, sawa?
Hakuna mwanaume ninayempenda kama wewe Kisu. Na nashukuru Mungu nawe unanipenda. Kwa hiyo naahidi kuwa na wewe bega kwa bega, kwa jua kwa mvua. Sitokubali. Kama anataka kuniua, niko tayari kufa kwa sababu yako Kisu.
Mwanangu. Feleshna. Kaka.
Robert,
Mtoto.
mtoto kafanyaje?
Mtoto ahemi.
Ahemi?
Ndiyo.
Kumetokea nini?
Lamna alikuja hapa kumpa taarifa. Baada ya hapo nimeona amerudi kachanganyikiwa. Feleshna. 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 Kaka hemi wala apumui.
Na ndiyo maana nilivyokuja wiki iliyopita sikukuta mtu.
Asante sana. Asante. Nashukuru kufahamu. Hapa tayari tumeshazika. Kwa hiyo mama yake na Hebugwa tayari yuko kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu. Hapa sasa hivi nipo tu naishi mwenyewe hapa. Nimebaki tu mpweke, sina hili wala lile.
Ase, pole sana. Ila kaka yako ni mtu ambaye amenifundisha kuwa na tabia tofauti kwa kweli. Na ndo maana hata alivyonipa maelekezo ya kuja kuwapa salamu hapa nyumbani, nilifanya kila linalowezekana ili mradi nitimize agizo lake, kwa sababu nisingekuwa mwema bila kufika hapa. Naamini taarifa hii ikimfikia ataumia sana, lakini Mungu yuko pamoja nanyi.
Leo kwangu ni kama siku mpya kwa kuwa nimepata taarifa za kaka yangu.
Mtume alipata tabu kutangaza dini, kuwatoa watu gizani, kuwaweka mwangazani.
Nimekukumbuka sana mwanangu. Leo nimeamini kuwa ubaya hauna faida. Lakini pia mwanangu, mimi nakujulisha kwamba mimi nimebadilika. Lakini kwa bahati mbaya nimebadilika wakati wewe haupo.
Dunia ina mambo mengi. Japo kaka yangu hakupenda, lakini nina imani amesikia kuwa mama yake hayupo duniani. Na mimi ndio ndugu yake mjinga sana. Kaka, kwa heri na nisamehe sana kaka yangu. Nami nimeondoka Luagala, naenda kuanzisha maisha sehemu nyingine.
Kulipa kisasi hakurudishi tuliyowapoteza. Tulinde tulivyo navyo kabla hatujavipoteza.